Nguvu ya neno la Mungu. Nafundisha nguvu ya neno la Mungu kwa sababu siri ya uungu iko katika neno la Mungu. Ukisikia nafundisha neno la Mungu, maana yake nakufundisha kumjua Mungu. Na Mungu ninayetaka umjue sio Mungu aliyoko mbinguni. Mungu ninayetaka umjue ni Mungu anayekaa ndani yako. Unajua Mungu yeye ameenea. Sasa katika kuenea kwa Mungu kunatokana na kazi zake anazozifanya. Kila eneo alilopo Mungu kuna kazi yake. Lakini eneo la mahusiano ya Mungu na mwanadamu, Mungu si yule anayekaa mbinguni. Eneo la mahusiano ya Mungu na mwanadamu ni yule Mungu aishie ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo hapa nitakufundisha zaidi neno la Mungu linaloishi ndani ya mwanadamu. Kwa sababu neno ni Mungu mwenyewe, basi nakufundisha Mungu aishie ndani yako. Kwa hiyo na kutofautishia mazingira hapa. Kwa watu wengi sana wanaposema namtafuta Bwana, kuna watu wanasema namtafuta Bwana, si ndio? Ukiwa umepata nafasi ya kusimama madhabahuni kuwahubiria watu, usiwahubirie watu wakati wewe mwenyewe hujui Mungu yuko wapi. Ukishasikia mtu anauliza Mungu yuko wapi, maana yake ni yule anayemtafuta Mungu katika kiti chake cha enzi. Wanaoabudu pale wako milioni 101 na 28, na hawa wote Biblia imesema ni malaika. Maana yake umilele wa Mungu mpaka leo hauabudiwi na mwanadamu. Kiti cha enzi mahali kilipo, wako malaika ambao usiku na mchana wanasema astahili mwanakondoo. Nasema sisi kama wanadamu, sisi bado tunaishi hapa, sisi hatuko mbinguni. Mbinguni imeshasema katika Ufunuo 5 mstari wa 11.
Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi, na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000.
Utaona 10,000 mara 10,000 utapata 100 million.
Na elfu mara elfu.
Endelea. Utapata milioni 1, halafu unapata wale wazee 24, unapata ni 24 wenye uhai wanne, inakuwa ni 28 kwa milioni 101 na 28. Sasa hawa wote kazi yao ni nini katika kiti cha enzi?
Wakisema kwa sauti kuu,
Wakisema kwa sauti kuu. Ndio maana sisi tunasifu kwa sauti kuu, kwa sababu wale wanasifu katika kiti cha enzi kwa sauti kuu. Wanasemaje?
astahili mwanakondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka.
Mwanakondoo Wale wanaabudu usiku na mchana, lakini kuna nafasi ya mtu kuabudu. Sasa sisi hatuko mbinguni. Ndio maana nikasema kwa sababu hatuko mbinguni, Mungu tunayemwabudu sisi ni tofauti na nafasi ambayo malaika wanaabudu. Wao wanaabudu katika kiti cha enzi kilichopo mbinguni. Sisi hatuabudu katika kiti cha enzi. Sisi tunaabudu uweponi mwa Bwana, kwa sababu kiti cha enzi hakiko kila mahali, ila uwepo wa Mungu unaweza kuwepo kila mahali. Ndio maana Shadrach, Meshach na Abednego waliweza kuwa na uwepo wa Mungu ndani ya moto. Ndio maana Daniel aliweza kuwa na uwepo wa Mungu katika tundu la simba. Ndio maana Gideon aliweza kuwa na uwepo wa Mungu katika askari wachache. Ndio maana Musa aliweza kuwa na uwepo wa Mungu kuongoza taifa zima. Ndio maana Joshua aliweza kuwa na uwepo wa Mungu akagawanya Jordan wakavuka. Ndio maana Josia aliweza kuwa mfalme akiwa na umri mdogo sana, kwa sababu alikuwa na uwepo wa Mungu. Neno hili halifanyi kazi katika zilipendwa tu, inafanya kazi saa hii ninaposimama as a prophet of God, linafanya kazi kwenye maisha yako. Sema linafanya kazi ndani yangu. Sema lazima linibadilishe. Sema lazima linitoe. Sema lazima Mungu akae ndani yangu. Haleluya. Enda katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza, some mistari michache pale. Rekamanda la bashakata la
Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Hapo mpaka hapo tunasoma kazi ya neno. Sema kazi ya neno. Maanake tunaambiwa hapo mwanzo kulikuwepo na nani? Na neno. Sasa tunaambiwa yule neno alikuwepo kwa Mungu, na yule neno alikuwa ni nani? Ni Mungu. Sasa tunaambiwa kazi za neno zikawa, akiingia kwenye giza, giza linaondoka, nuru inaangaza. Ndani yake ndimo kulimo kuwemo uzima. Ndani ya neno kuna uzima. Sasa content, nini kiko ndani? Kwa sababu katika kitabu cha Matendo 1:8 hasa mtapokea nguvu akija kwenu Roho Mtakatifu. Sio Roho Mtakatifu ni nguvu. Akija Roho Mtakatifu, ndani ya Roho Mtakatifu kuna nguvu.
Kazi kubwa ya neno ni uumbaji. Sema uumbaji. Na neno uumbaji labda kuna wengine hawalifahamu sana, maana yake ni kubadilisha mazingira. Kuyabadilisha kabisa. Kwanza Biblia inasema hapo mwanzo. Maana yake inakufundisha Mungu unayemjua leo aishie ndani yako leo. Hapo zamani alikuwa mbinguni. Maana ya neno hapo zamani alikuwa mbinguni, maana yake wanakuambia leo hii yuko ndani yako. Zamani alikuwa kule, lakini leo yuko hapa. Enda hiyo sura ya kwanza hiyo mstari wa 14. Sura ya kwanza hiyo mstari wa 14.
Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, Okay. Sasa yule neno akaiacha enzi, akaja kukaa kwetu, akaja kukaa kwetu. Ndio maana nasema ukimtafuta Mungu kwa sababu unamtafuta mawinguni, Mungu wa mawinguni ni anayetunza heshima ya mbingu na umilele wa kiti chake. Lakini Mungu wa intimacy, wa ukaribu na wanadamu, ni Mungu anayekaa ndani. Ndio maana Biblia inasema na huyo neno alifanyika mwili akaja kukaa wapi? Kwetu. Kwa hiyo kuhangaika kwako na Mungu, kama tunanyoosha mikono, tunyooshe kama ishara ya kupokea au kumuinua Mungu. Roho Mtakatifu ni baada ya Yesu ufufuko, alivyoondoka akasema analeta msaidizi. Sasa alikuja kukaa kama sehemu ya Mungu, lakini ndani yetu. Wakati ule walikuwa Yesu ndio anawaongoza. Ndio maana unaona ukaidi wa mitume au kutokuamini kwa mitume, kwa sababu wao walidili na knowledge zaidi, hawakudili na power. Kwa nini? Power ni result ya Holy Spirit, nguvu ni matokeo ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hawa jamaa mitume waliishi na maarifa. Sema maarifa. Ndio maana mitume wale wale Yesu anawaacha, ndio anasema sasa mtapokea nini? Maana yake miaka yote wako naye hakukuwepo na nguvu, bali wana maarifa. Yesu ndio huyo Roho ambaye alisema nisipoondoka mimi, yule Roho hatakuja. Na hii ni ahadi ya Baba ambayo ni lazima itimie, ya kwamba mimi niondoke, yeye aje. Kama msaidizi akiondoka, msaada hakuna. Akiwepo karibu ndio unasema nipe hiki, nipe hiki. Basi hata kwa Mungu alijua nikiendelea kukaa mbinguni kila saa inabidi waniite nishuke. Mungu akasema biashara ya mimi kutolewa kwenye kiti cha enzi kila saa kushuka chini kwa ajili ya wanadamu, no. Nilifanya hivyo enzi za hao viongozi wenu wa zamani, akina Nuhu, akina Ibrahimu, akina Isaka, akina Yakobo. Alifanya hivyo Mungu alikuwa anashuka na kaa nao, akina Adam, Mungu alikuwa anashuka katika Eden anazungumza nao. Unamwonaje huyu mwenye mkia mfupi? Nataka nimpe jina leo, akimcheki afu anatokea kwa mtea, sema huyu ataitwa mbuzi. Ezekieli alikuwepo kila siku katika bonde lililojaa mifupa, lakini ni mpaka saa Bwana amekuja. Alipokuja akamwambia tamka. Ukitaka Mungu abaki kwenye enzi, hautatamka juu ya malaria inayowatesa. Ni mpaka Mungu aishie ndani yako ndio utaweza kutamka.